Ndugu yetu anaitwa Asia akitueleza haya katika safari yake ya maisha. Asia anasema kwa asili mimi ni Mtanzania, nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya babangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mamangu. Wamekuwa wazazi wazuri sana kwangu, japo sijazaliwa katika familia ya kitajiri kihivyo, lakini kiukweli wamenipambania sana. Navyozungumza na wewe, wazazi wangu wamenipambania kwenye eneo la elimu. Nimemaliza elimu yangu ya msingi, nikaenda elimu yangu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini nilivuka zaidi nikaenda kidato cha tano mpaka kidato cha sita, na hatimaye Mungu akanivusha zaidi nikaenda kidato cha sita, nikaenda kidato cha tano mpaka cha sita, na hatimaye nikaenda chuo. Na mimi ni moja kati ya wahitimu mabinti wa Kitanzania ambao nina level ya elimu ya degree. Nimemaliza vyema kabisa na niliingia mtaani kwa ajili ya kutafuta ajira, japo changamoto za ajira ni kubwa. Huwezi kusema ajira zipo, hapana. Ukweli ni kwamba changamoto ya ajira ni kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na muda wa kusota, lakini nashukuru marafiki, ndugu jamaa na wote ambao walikuwa wanaguswa nami kunifanyia connection za hapa na pale. Sasa na rafiki yangu ambaye yeye alinitangulia chuo, aliniambia kuna mtu mmoja mimi alinisaidia kupata kazi, aliniunganisha, ni vyema nikutambulishe kwake endapo ikatokea nafasi, huwezi ukajua, anaweza akakushtua hivyo yani. Nikamwambia sawa. Tulizungumza hayo, na sio yeye tu peke yake. Katika namna kutafuta kazi kuna njia nyingi sana za kuhangaika ili mtu upate nafasi, na unaambiwa sasa hivi katika karne hii tunaambiwa kupata pia kazi ni connection. Kadri unavyokuwa huna connection ndivyo ambavyo unakosa kazi, rafiki yangu. Kwa naunganishwa hapa, naunganishwa hapa, ili mradi tu maisha yaende. Na mimi kama Asia nimeendelea pia kulipambania hilo. Kwa hiyo nilichukua mawasiliano na nilimpigia, aliniambia unaweza ukaja. Nilienda mpaka ofisini. Nimefika ofisini kwa mtu huyu, tukaongea naye mambo mengi sana kuhusu elimu yangu na kuhusu kazi. Akaniambia mimi nisikupromise chochote kuhusu hilo, lakini kuna mtu mmoja, hebu ngoja nimcheki hapa. Kwa hiyo alichukua simu yake akamcheki huyo mtu na akamwambia kuna ndugu yangu mmoja bwana, ana level ya degree, amesomea kitu fulani, vipi hakuna tetesi zozote za nafasi kutoka? Na alikuwa anazungumza naye akiwa amemweka loudspeaker. Huyo mtu akamwambia, mimi nimechoka bwana, sasa hivi usiniulize maswali, niko maeneo yangu hapa, hebu nipigie baadaye bwana. Lakini huu ulikuwa ni muda wa kazi. Basi akamwambia, yani wewe usiniambie sasa hivi unakunywa saizi, oe wewe sipo kazini bwana. Akamwambia, embu niache bwana, niache, nilienda tu mara moja, nimetoka nimekuja hapa. Inaonekana kuna maeneo ambayo waga wanakutanaga labda, lakini nikana huyu ni mnywaji huyu mtu, lakini inaonekana yeye anajua jua mambo ya kazi kazi hivi, kwa sababu alivyokata alisema huyu mtu yeye ana connection sana, yeye anajua wapi wanaweza wakawa wanahitaji wafanyakazi. Wewe tulia, hebu mimi nitacheki naye, na kama akitaka kuonana na wewe au utume CV basi tutafanya hivyo. Nikamwambia asante sana. Kwa hiyo huyu nikawa hapa, yeye kwake binafsi kunifuatilia, anasema hajasikia chochote na hawezi akaniahidi, hawezi akaniweka sehemu kwa habari za kujitolea. Anataka kama ni kujitolea ni mahali ambako uhakika wa nafasi ya kazi upo. Yaani usimwambie mtu njoo ajitolee na kati hamjui ni lini nafasi za kazi zitatoka. Je, ni mwaka au ni miaka miwili? Mtu yupo tu ajitolea hapa miaka mitatu. Kwa hiyo alisema mimi bwana si nikakuhold hapa, kama kuna watu wanaweza kukupambania ngoja nifanye hivyo. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Leo ni siku ya kwanza toka tumeanza mkasa huu. Asia anasema basi hivi ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi Asia, nikarejea zangu na majukumu yangu, na yule rafiki yangu aliniunganisha, nikamweleza, akasema maskini pole, lakini ni sehemu ya Ni sehemu ambayo umeweka jina lako, wakisikia chochote ina maana watakushtua. Nikamwambia ni kweli. Kwa hiyo nikaendelea na ratiba zangu za maisha kama kawaida. Kama baada ya wiki yule mtu alinipigia simu akaniambia nimepata nafasi ya kuzungumza na yule mtu tuliongea naye siku zile, kama vipi nikutumie namba umcheki. Huyu mtu waga ana ratiba ngumu kidogo, lakini mcheki, atakapokuelekeza mfuate, nenda, anaweza kukusaidia. Nikamwambia poa. Asia anasema basi nami nilifanya hivyo, nilipiga simu lakini simu haikupokelewa. Nikapiga tena mara ya pili, haikupokelewa. Nikachukua muda ukapita, nikaja nikarudia tena kupiga, ikapokelewa. Nilihisi kama yuko sehemu za kelele sana. Akaniambia sema sema sema, we nani? Nikajitambulisha na mimi kwa sauti kubwa, naitwa Asia, nimepewa namba nani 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 nani. Akasema nitakupigia kesho, nitakupigia kesho. Yani nasikia makelele, inawezekana kama yuko sehemu zenye mziki hivi, baa hivi, yani napata picha hiyo. Sawa, lakini niendelea na mambo yangu. Asubuhi imefika, mwenye shida siku zote wewe ndo una kumbukumbu kwamba natakiwa nimtafute mtu fulani, mtu ambaye ana shida, kukukumbuka wewe mwenye shida kwamba nikupigie. Niliamua kujiongeza, nikampigia. Nimempigia akapokea. Alikuwa majira kama ya saa 3 hivi akapokea, lakini alipopokea pia nikawa nasikia kama makelele. Nikamwambia samahani, mimi naitwa fulani fulani. Akasema he, unasemaje? Nikamwambia nilipewa namba jana, nilikupigia tuweza kuelewana vizuri. Akasema ehe, unasemaje? Nikamwambia mimi ni yule ambaye alikueleza kwamba nahitaji kazi. Akasema mimi siongeeki kwenye simu. Siongeeki kwenye simu. Hajakwambia mimi siongeeki kwenye simu eh. Siongeeki kwenye simu. Sasa wewe unakaa wapi? Haraka haraka mimi nikamjibu napokaa. Akaniambia unafahamu, akanitajia baa moja hivi. Inafahamika yani. Ehe, kwa kipindi hicho ni baa ilikuwa inafahamika sana. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia basi njoo. Njoo hii leo kuanzia majira ya saa 12 nitakuwa pale. Njoo. Nikamwambia sawa jamani. Jamani, changamoto ya ajira ni kubwa. Mtu napata connection ya kazi ananiambia tuonane baa saa 12. Sijawahi kumuona, sijui chochote, nimeunganishiwa, inabidi safari niende baa. Sasa sijui niende na vyeti vyangu. Nilimrudia yule aliyeniunganisha. Nikamwambia asante, nimeongea na huyu mtu ameniambia tuonane jioni saa 12 kwenye baa fulani. Akacheka. Akasema nikwambie, yote juu ya yote, huyu ni mtu mzuri sana. Ni mtu tu mwenye kupenda kinywaji, lakini ni mtu mzuri sana. Ana moyo mzuri sana. Huyu akikwambia anakutafutia kazi, anamaanisha anakutafutia kazi. Huyu akikwambia mimi siwezi, basi ujue hiyo kazi hakuna. Ni mtu mwema, ila ni yeye anapenda tu kinywaji. Kwa hiyo kuwa na amani, nenda tu kuwa na amani, beba CV zako. Na yuko na akili sana, ana uwezo mkubwa sana, lakini ana moyo mzuri, na ndio maana hata sisi tunatupia mafaili ya ndugu zetu, anawasaidia. Nikamwambia asante sana, nashukuru. Na ni kweli nilikaa nikajiandaa mwenyewe mdada mimi Asia, nikabeba CV zangu kwenye bahasha na moja kwa moja kuelekea kwenye hiyo baa ambayo ilikuwa maarufu maarufu sana. Mida ya jioni jioni nikaanza kujisogeza pale na nikampigia. Akaniambia nimekaa huku maeneo ya counter, nimekaa huku maeneo ya counter, huko kwa wapi? Basi kwa sababu simjui, akanielekeza alivyovaa na nikafika nikamuona sasa huyu mwenyeji wangu ambaye ndo nimekuja kuleta CV na tuongee naye mawili matatu anisaidie kuhusu swala zima la kupata kazi. Leo tumeanza mkasa wetu mpya wa ndugu yetu anaitwa Asia, moja kati ya mkasa wa kipekee, nami nikukaribishe twende. Yes, ndugu yetu rafiki anaitwa Asia. Leo tukiwa tumeanza mkasa huu jamani, ehe, nataka nichanganye majina na mimi najitahidi kuwa makini nisichanganye kabisa majina. Ndio maana leo niko na kumbukumbu zangu hapa. Anaitwa Asia.
Ikiwa leo ni siku ya kwanza msikilizaji, na Asia akiendelea kushare nasi haya katika safari yake ya maisha, katika yale ambayo ameyapitia. Asia anazidi kutujuza. Ndio Asia anasema, basi nilifika hapa. Nilipofika hapa nilimkuta huyu ni kaka mbaba, yani ni kaka wa makamu. Nikisema hivyo labda naweza nikawa ninatumia lugha nzuri. Inawezekana nikawa namuona hivyo labda kwa sababu naona ni mtumiaji mzuri wa kilevi. Yani naona kama huyu ni mtumiaji mzuri wa kilevi kwa sababu nimefika nikaona amechangamka. Akaniambia unaitwa nani? Yani anaongea kwa sauti kubwa kweli. Nikamwambia naitwa Asia. Asia nani? Nikajitambulisha na jina langu la pili. Akasema ehe, kwa hiyo wewe unataka nini Asia? Nikamwambia mimi hapa nahitaji nafasi ya kazi. Kwa hiyo nikaona ni vyema tuje tuonane tuzungumze, kwa sababu nimekuwa niko mtaani sasa kwa muda mrefu kidogo. Akaniambia una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Nikamwambia nimekuwa tunapata vibarua nafanya, lakini mpaka sasa hivi nikihesabu inakaribia miaka 3. Akasema umesota sana, umesota sana, changamoto za ajira bwana. Sasa ehe, hebu nifungulie hizo CV zako. Yaani anaongea kwa sauti kubwa. Basi na mimi pale nikafungua CV nikamwambia ni hizi hapa. Akasema kwa hiyo kila kitu umeweka humo? Nikamwambia ndio, kila kitu nimeweka. Akaniambia sawa, kwani kunywa kitu, kunywa kitu. Nikamwambia hapana, mimi situmiagi kilevi. Akaniambia basi kula hata chakula. Nikamwambia hapana, lakini akanibembeleza sana, ungekula, kuwa na amani, kuwa na amani, wala usiwe na wasiwasi. Mtu aliyekuunganisha kwangu ni mtu ananijua mimi vizuri. Unawezaje kuja na tukaonana na usipate chochote? Hii ni sehemu nzuri, inauza vyakula vizuri sana. Kama hunywi chochote, kunywa soda basi, au agiza juisi yoyote. Kama huwezi kunywa hapa, wakufungie bwana. Nikamwambia nashukuru sana. Kweli mhudumu akaja akaniuliza, nikamwambia chakula ninachokitaka, lakini nikamwambia naomba nifungie, sitaweza kula hapa. Akasema sawa. Nikamwambia asante. Akasema kuwa na amani, utapata kazi, utapata kazi. Wakati mwingine kupata kazi ni connection, unajua. Nikamwambia ni kweli kabisa. Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia. Akasema aha, kabla ya hapo nilikuuliza unaishi wapi? Nikamwambia nahisi hivyo ila sina uhakika. Akasema waga nakuaga na mambo mengi wakati mwingine na tabia ya kuuliza maswali mara mbili mbili. Nikamwambia hata usijali, sina kumbukumbu kama uliniuliza. Akasema sawa. Sasa hapo unatokaje? Naona kama muda umesogea. Nikamwambia hata usijali, nitaenda tu, nitapanda usafiri, daladala zipo bado mapema. Akasema sio vizuri kutembea. Akasema sio vizuri kutembea, naona kama muda umeenda, afu hii mitaa ina watu wengi. Akachukua simu yake, naona akambipo mtu. Amekuja pale huyo mtu akaniambia huyu ni dereva wangu. Si unaniona mimi napenda kukaa kwenye viti virefu. Sasa anakuwaga ananingoja hapa ili nikizidiwa anisaidie kunirudisha nyumbani. Nikamwambia oh. Akasema sasa huyu anakupeleka, mwambie akupeleke mpaka unakokaa. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Basi nikachukua chakula pale, nikabeba na juisi yangu, nikachukuliwa na usafiri bonge moja ya gari. Yani sielewi, si nikwambiaje, yani sio gari hizi ndogo, gari ya maana kabisa. Yani huyu bwana kazi ananipatia. Yani hapa kazi napata. Ina maana huyu nahisi ni mtu kwenye kakitengo fulani hivi nahisi. Kwa hiyo hapa uhakika na uona uhakika kabisa. Basi niko naendelea na ile safari, yule dereva akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Asia. Akasema aha, ehe, ndo aliniambia kuna mtu anamngoja anahitaji kazi, ni wewe? Nikamwambia ndio. Akasema yani huyu bosi wangu ana moyo mzuri sana, haisaidia watu wengi sana kazi, hadi kuna muda anakutana nao wanamsalimia hawakumbuki. Ni mtu ambaye kiukweli ana moyo mzuri sana. Nikaambia Mungu ambariki sana, naomba na mimi Mungu amguse jamani, asinisahau, na wewe unisaidie kunikumbushia kumbushia. Akasema tu usijali, wala hata usijali, kuwa tuna amani, wewe endelea kuomba Mungu, Mungu atakusaidia. Nikaambia nashukuru sana. Asia anasema basi nilienda mpaka karibu na mazingira ya nyumbani, Na nikamshukuru sana huyu dereva na nikaenda nyumbani. Nikaenda kukandamiza ule msosi wangu mwenyewe safi kabisa. Nikamtumia message yule baba, nikamwambia nashukuru, asante sana. Yani nakushukuru sana. Asante kwa mapokezi mazuri, nashukuru. Hakunijibu. Hiyo message haikujibiwa. Asubuhi yake pamefika, hakunijibu tena ile message, imefika mpaka jioni, lakini nikampigia yule nikamwambia nilimpa, aliniambia niache CV, alibaki nazo yule dereva, tuliongea naye, sasa sijui atakuwa anakumbuka. Akasema atakuwa anakumbuka, wala hata usijali wewe, kwa sababu umempa, yeye atakutafuta. Nikamwambia sawa. Asia mimi basi nilitulia, nimekuja kutafutwa na yule baba, zimepita wiki mbili, hata nikawa nimeshakata tamaa. Nikasema afu kudili na walevi, yani mtu anakunywa vile hivi hivi, si anaweza kaamka amesahau kabisa jina langu. Yani mimi ndo najisemea kutokana na namna nilivyomuona yuko kwenye mazingira pale yamechangamka, sijui aliondoka saa ngapi. Kwa hiyo hakuwahi kunijibu, hakuwahi kunipigia. Ndo siku hiyo naona ananipigia. Nikapokea, nikamwambia za kwako, akaniambia nzuri, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akasema hujamisi chakula cha siku ile? Sasa sikuwa naelewa yani anamaanisha nini nisijamisi chakula kile cha siku zile. Nikamwambiaje, kwa kweli chakula kile kilikuwa kitamu sana. Akasema sawa sawa. Pale pia waga wanafanya, wanaweza wakakuletea mahali ulipo chakula. Unaweza uka request tu wakakuletea, yani ukaagiza wakakuletea. Nikamwambia oh, asante, na siku nyingine tutapita tanunua. Akasema sawa. Sasa mimi ni mkweli siku zote, nasemaga ukweli. Tulikutana pale na nikaiona CV yako kweli nimeipitia, na nikwambie kwa sasa hivi nafasi ya wewe kwa vitu ulivyosomea nisikudanganye, basi unatakiwa kuwa na subira, kuwa mvumilivu, lakini litakapotokea nitakushtua. Nikamwambia jamani, jamani. Akasema kuwa tu mvumilivu. Naona kuwa tu mvumilivu. Na umesoma mpaka degree, pia unaweza ukafikiria vitu vya kufanya. Ulishawahi kufikiria kuhusu kujiajiri? Nikamwambia nimeshafikiria, lakini changamoto unayopitia ni mtaji. Yaani hicho ndicho ambacho kinasumbua, kwa sababu mimi nimekaa nyumbani muda mrefu. Nilitegemea nipate nafasi ya kazi angalau iniboost katika kipindi ambacho niko natafuta mtaji. Sasa yani nikawasikitika sana. Nikamwambia naomba unisaidie, naomba unisaidie. Akaniambia mimi waga sisemi uongo, mimi siwezi kukurubuni wewe nikakwambia usijali usijali, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Ungekuwa umesomea vitu fulani akavitaja, ningeweza hata kukufanyia connection kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa hii field yako umesomea, nisikuahidi uongo. Na mimi waga nasema ukweli, sidanganyagi mimi. Mimi nipatage dhambi kwenye mambo mengine, lakini sio kumuongopea mtu. Na watu wangu wa karibu wanajua nikisema nyekundu ni nyekundu, nyeupe ni nyeupe. Niko hivyo. Najua inakuumiza, pole sana, lakini tuendelee kuwasiliana. Na wakati nikipata hiyo nafasi au nikapata tu kazi yoyote tofauti na hiyo, nitakushtua. Au kama kuna kibarua kitakuja, ni project ya muda fulani mfupi, unaweza ukaenda kufanya, nitafanya hivyo. Itabidi tu niwe nakumbuka. Nikamwambia takuwa nakukumbusha, takuwa nakukumbusha. Basi tukazungumza hivyo, na basi ikawa sio riski. Yani unajua uzuri mtu anakuambia ukweli. Unajua kuna mtu anakuzungusha, anakuzungusha, anakuzungusha wakati anajua kabisa kwamba hakuna atakachokupa. Kwa hiyo huyu aliniambia ukweli wenye kuuma, lakini ndio ukweli. Hata nikamshukuru aliyeniunganisha, akasema nikwambie wala usijali, kazi ndo aga zinakuwa hivyo. Siku moja zinaibuka huku, zinaibuka huku, zinaibuka huku, lakini usijilaumu wala usijute, yani kuwa na amani. Asia anasema basi nilisema niendelee na mambo mengine, unajua. Na kweli nikaendelea na mishe zangu za hapa na pale, kupambana na maisha na kupambana kila siku. Jamani, ili ni tatizo na ni tatizo. Anabahatika mmoja, wengine wengi tuko bado mtaani. Yani wazazi wanategemea kwamba wamekusomesha, unajua, Lakini wanakuona upo upo, na wewe ulikuwa unasema nikimaliza masomo na mimi nitajisimamia na maisha yangu, lakini unajikuta bado unakula ugali nyumbani, watu wanakuona wewe ni mzembe, yupo yupo tu hapa toka amemaliza chuo anangojaga tu ajira, au ni mwaka wangapi, kuolewa kwenye haolewi, yuko yuko tu hapa, miaka inazidi kwenda, watu mabinti wengine wajitambui. Yani unapita kwenye situation ambayo hadi mwingine unapoteza ujasiri wa kuwa hapo nyumbani. Nataka nikwambie, unaweza ukajikuta hata unatamani kuhama, lakini unaenda kuhamia wapi? Maana pesa unazozipata ndizo ndogo ndogo, utakaa kuzugazuga, siku utanunua umeme nyumbani, utakaa utazugazuga, basi hapa nyumbani angalau ninunue kagesi kidogo, lakini inakuwa sio sawa. Babako aliyejinyima, mamako aliyecheza vikoba, amelipa ada, amekupambania, unamaliza degree na still unakula chapati za nyumbani. Yani inaleta ukakasi, unajua. Lakini sasa nitafanyaje? Yani niko hapo sasa, yani nitafanyaje? Niko hapo. Nakumbuka siku moja nilikuwa tu hapa nyumbani, na toka siku hiyo nimetoka kipindi kile nimefuatilia hiyo kazi kwa huo upande, rafiki yangu aliniunganisha. Zimepita, na kumbuka kama ilipita miezi mitatu. Nikasema jamani, yule mlevi yule baba jamani hajanipigia hata simu jamani, hata kuniambia hata kuna ki project chochote jamani, hata nifanye nipate hata 200 300 nyie, hata tu vibarua basi. Maana naweza nikapata kibarua naambiwa hiki miezi fulani umemaliza uko nyumbani. Bora hata hivyo sasa. Sasa hapa pamepita pakavu. Nikachukua simu nikampigia. Nimempigia akapokea. Na moja kwa moja akaniambia Asia. Nikamwambia ndio, za kwako. Akaniambia nzuri, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Basi nimekaa tu hapa leo nyumbani. Nikasema jamani, nimkumbushe huyo mpendwa wangu, maana ni siku nyingi, nimkumbushe anikumbuke mimi nipo bado sijapata kazi. Akaniambia oh, pole sana Asia, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia unakumbuka pale pa siku zile tuliongea? Nikamwambia kwenye ile baa. Akaniambia njoo ule kile chakula chako cha siku ile. Nikamwambia jamani. Akaniambia sasa utakeje nyumbani? Umekaa sana nyumbani, njoo tuje tuongee, tuone tunashauriana vipi. Nikamwambia asante kweli nakwambia. Nikajiandaa mwenzangu, nikapata ka out ka ghafla. Upo hapo maandalizi, nikavaa zangu vizuri kabisa, nikapendeza. Mimi Asia niko hivi, nataka nikuelezee muonekano wangu. Mimi sio mwanamke mrefu sana, ni mwanamke mfupi hivi, yani utaniona, yani ukiniona unaona ni kadada sio kafupi, ila nina ufupi fulani. Lakini pia Mungu amenijalia. Sisemi najisifia, nataka nikupe uhalisia wa vile Mungu ameniumba. Sina urefu sana, lakini nina muonekano huu. Hapo sasa nikuelezee vizuri. Mimi huku juu ni mdogo. Yani mwili wangu huku juu mdogo, mikono midogo, kifua changu kidogo, mgongo wangu mdogo. Unapata picha ya mtu wa hivyo, na sio mrefu. Na maana niko kwenye level za wanawake wale wafupi wafupi. Narudia tena, sio mbilikimo kabisa. Lakini wanawake mfupi mfupi. Lakini sasa ukiachia huku nilivyo juu, ukishuka chini Mungu kanijalia. Kwa lugha nyingine sema mashallah, yani nimebarikiwa shape nzuri. Na sijabarikiwa tu shape nzuri kwamba nina nimejaliwa, na miguu. Nina miguu yangu mizuri minene ya kuvalia mini, miguu yangu mizuri sana nakwambia. Wanasema gula bia. Na hata muonekano wangu pia usoni nimechukua sura ya mama. Kizungumza hivyo kuna mtu unanielewa. Kuna mtu anaweza kana shape nzuri kigeuka sura ya baba. Mimi hapa ni sura ya mama. Very beautiful. Basi tu labda ni mzuri nisiyekuwa na bahati. Labda niseme hivyo yani. Lakini tu ni mzuri tu, niko nyumbani nakula ugali wa mama. Niko hapa nyumbani tunapambana na vivocha. Naomba nisaidie vocha. Kuna sehemu nataka nipeleke CV yangu jamani, naomba hata buku. Ndio mimi hapa sasa. Maana nilikuwa na boyfriend ambaye yani tuko naye tuna hang hang naye tu. Sio msaada sio nini, na niko naye nimegandana naye hata anisaidii chochote. Lakini nakuelezea vile nilivyo.
Kwa hiyo nikavaa zangu kasketi kangu kafupi, na vile nilivyo nimependeza na topu yangu, nikaenda kukutana na huyo baba hapa kwenye ibaa. Fika akaniambia, wow, you look good. Unaonekana vizuri Asia. Nikamwambia asante. Nikakuta yuko na wababa wengine, sio wababa watu wazima, ni wakaka, wakaka yani wa age fulani. Basi akaniambia, hebu niambie ukweli, ni kweli kabisa hutumii kilevi chochote? Nikamwambia mimi situmii kilevi chochote, yani mimi tu nikinywa soda au juice niko sawa. Akasema sawa, utapenda kula chakula cha siku zile au nikuchagulie chakula kingine kizuri utesti chakula cha tofauti? Nikamwambia labda unichagulie wewe. Basi hizi ni story tulipiga, na aliniagizia chakula ambacho amekichagua na akaniambia hiki ufunge leo tunakula hapa hapa. Nikamwambia ndio. Basi nikala chakula, anapiga story sana, tukapiga story na muda mimi nikamwambia nataka kuondoka, akaniambia hatujaongea, sema mimi leo nimechoka sana, nimechoka, nataka nikapumzike. Nikaambia okay. Akasema ngoja nimuite dereva nikudrop kwenu alafu niende nyumbani. Nikamwambia sawa. Asia anasema basi ndivyo tulivyofanya, alimuita dereva na tukatoka hapo tukaingia kwenye gari yake na safari ikaanza. Akaniuliza, siku zinazidi kusogea mbele, bado hujapata ajira, unazungumza kuhusu mtaji, unajipangaje sasa? Kwa sababu kadri changamoto zinavyokuja ndio unabidi ujifunze kupambana nazo. Okay, mtaji hakuna, utafanyaje? Mtaji hakuna, unapaswa kufanya nini sasa? Ulishawahi kujiuliza swali kama hilo? Utaendelea kukaa, utaendelea kulia kwamba sijapata ajira, sijapata ajira, na siku zinaendelea kwenda, nimekosa mtaji, nimekosa mtaji. Mwisho wa siku hata mama pale nyumbani aliyekusomesha utafanya analia tu, maana haelewi sasa huyu binti niliyemsomesha inakuwaje sasa? Hapo tunarudi kumaliza degree level yote ya elimu, unatakiwa pia kujifunza na vitu vingine pia tofauti ambavyo vinaweza vikakupa shilingi 2-3. Inawezekana ni kazi za mikono au chochote ambacho unaweza kukifanya kwa muda ambao bado hujapata kazi. Ulishafikiria chochote? Aliniuliza hivyo. Yes, haya tumerejea hapa kwa kumbe sisikiki vizuri. Haya, ngoja turejee tena hapa. Ndugu yetu anaitwa Asia, yeye ndo anatueleza haya. Asia anasema yalikuwa ni mazungumzo nami nilimwambia, yani imekuwa ni changamoto kama unavyosema, yani unachosema ni kweli. Wazazi walinipeleka shule wakiamini nitakuwa na feedback nzuri baada ya kumaliza level hii ya elimu, lakini imekuwa ni tofauti. Nimekuwa tegemezi sana, napata vibarua nafanya kwa muda mfupi, baadaye maisha yanarudi hivyo hivyo. Nimekuwa nikitamani nipate ajira ya kudumu, lakini nimekuwa sina bahati. Akasema ukiona hivyo ujue Mungu labda hajakupangia wewe uajiriwe, unabidi kujiajiri wewe mwenyewe. Nini ambacho umekuwa ukikifikiria? Umesomea hiyo fani? Nikamwambia kiukweli nimekuwa natamani kufanya vitu hivi. Nilimueleza mawazo niliyokuwa nayo. Akasema oh, sasa umefikia wapi sasa? Nikamwambia sijafanya chochote. Akasema hapana, huwezi ukawa na vision na ukaiacha tu ikalala. Nikamwambia kwa sababu kila kitu nikitaka kuamka kufanya kinahitaji gharama. Ndio maana nilihitaji sana nipate kazi. Nilihitaji sana nipate kazi. Wakati mwingine nafanya vibarua, nasema niweke mambo sawa, unakuta sijui inahitajika pesa nyumbani, nikigeuka huku mpaka kiproject hicho kinaicha sijatimiza huo mpango. Akasema sasa ukiwa na maono hutakiwi kulala nayo, inatakiwa uamke na uanze kuyafanyia kazi. Basi mimi sentensi nishaambiwa sana, unajua ukiwa na maono amka anza kuyafanyia kazi, ukiwa na maono amka kwanza kuyafanyia kazi. Yani mimi sielewi, yani akili yangu imefocus kwenye ajira. Yani mimi naona kama ajira ndio mkombozi wangu eti. Yani ndio maana sikatagi tamaa kutafuta kazi. Unajua kuna wenzangu wanasema mimi nishafanya mambo yangu siku hizi, mimi naenda Kariakoo huko nachukua perfume na nini vipodozi nauza. Mimi mambo tena kungoja ajira mimi siwezi. Shahangaika sana. Shajitolea, sitaki tena. Mimi nimo nakwambia. Yani mimi nahangaikaga tu na ajira. Sijui ndo anasema akili zimelala, sielewi. Yani mimi nataka nifanye kazi mwisho wa mwezi nipate fungu langu. Na ndo sipati.
Asiya anasema basi nakumbuka huyu kaka aliniambia, naomba niwe mtu wa kutimiza hiyo ndoto yako. Naomba amka kesho mapema, nenda kwenye hizi zote hizi kwa ajili ya usajili. Gharama yoyote utakayoambiwa niambie, nitakusaidia kulipa. Sajili kampuni. Ni kweli huna kitu, lakini kuna utaratibu tu mzuri. Nikamwambia sasa, yani sijui naanzia wapi, labda nimpate mtu. Akasema na huko ndiko kushindwa kwenyewe. Akili ukishaiweka kila kitu unataka connection. Yani kila mahali unataka kwenda, unataka lazima kuwe na connection, mtu akuunganishe. Hapo ndipo tatizo linapoanza. Wewe si ni msomi? Wewe ni msomi, huwezi kwenda pale TRA ukaenda kuhoji maswali yako mpaka ukutane na mtu akuunganishe na mtu pale TRA. Why? Na wewe ni kijana, kwamba unasema uko busy sana, kwa unataka uende pale jambo lishughulikiwe mapema, una busy gani? Aliniambia hivyo. Akasema nikwambie, vijana wengi mnafanya akili zenu zinalala. Mambo mepesi mnafanya kuwa mambo magumu. Yaani wewe kila kitu unataka niulize, nitumie namba yake, nitumie kwanza namba yake, nimuulize kwanza. Yaani nikienda pale, yani wewe kila mahali unataka upewe namba ya mtu. Hapana, hatuishi hivyo. Akanishushua. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa basi nitakufahamisha, nashukuru sana. Nikashuka, akanipa nauli 10,000. Akaniambia naamini nauli itakutosha kwa mizunguko yako, kwa sababu ni vyema ukatumia daladala, si ndio? Nikamwambia ni kweli. Akasema basi vizuri, tumia daladala, nenda huko. Unaweza ukaenda leo kwenda kufanya tu survey, ukauliza ukauliza, ukajua unapaswa kuanzia wapi. Mimi sio mtu wa kukaa hapa kwanza kukuelekeza toka hapa nenda hapa. Maono haya ni ya kwako, simama nayo, pambana nayo. Ukiamua kuyaacha yalale, yatalala, itaishia tu story, nilikuwa na mpango, nilikuwa na mpango, na ikaisha hivyo. Nikamwambia nimekuelewa. Asiya anasema basi kweli nilishuka pale na nikaenda zangu nyumbani. Nilimtumia message asante, hakunijibu yule kaka. Na basi kapita siku hiyo, pamepambazuka kweli, niliamka. Niliamka nikaanza process ya kwanza, mpaka nyingine. Nikafika nikauliza, nikauliza, nikauliza kwa kutumia ile shilingi 10,000. Gharama zinakuwaje? Hapa inatakiwa shilingi ngapi? Hapa inatakiwa shilingi ngapi? Mpaka nakamilisha usajili inatakiwa shilingi ngapi? Natakiwa niwe na nini? Natakiwa niwe na nini? Vyote nikajua. Nikampigia simu, hakupokea, nikamtumia message. Nikamwambia hatua ya kwanza nilipofanya, nimefanya, nimegundua hiki, nimeambiwa hiki, nimeambiwa hiki, nimeambiwa hiki. Nakumbuka kanijibu message sawa. Akaniambia kesho nitakutumia pesa, we amka mapema, anza kulifuatilia hili. Nikamwambia asante. Kweli ninaamka mapema, yule mtu alinitumia hela. Alinitumia shilingi 50,000 na akanitumia message, anza process ya kwanza. Kadri unavyosogea, uhitaji unavyokuwa, utazidi kunifahamisha. Nikamwambia sawa, japo mimi nilimtumia details zote kwamba angeweza kunitumia hiyo hela vup na ningeipata, pengine ningeenda kununua hata mafuta ya kupaka jamani. Lakini nilichukua nikaenda na nikaanza kufanya process za usajili wa kampuni ya mawazo ambayo nilikuwa nayo. Na wala sio kwamba vitu vinahitaji pesa, wala hata sio zinahitaji pesa. Kama ukataka labda kupitisha pitisha mambo ndio unatakiwa sijui ulipie sijui, na ni michongo tu ya watu, lakini process zenyewe za haki wala hata mambo hayahitaji pesa, yani hitaji pesa, mambo mepesi tu, mambo mepesi tu. Nimekutana na mtu ambaye yuko pale muhusika, alinielekeza ninapaswa kufanya, natakiwa kujaza nini, natakiwa kuwa na nini, na hicho kitu nitakipata wapi, kila kitu alinielekeza. Sasa nimefika hatua nyingine, nikamjulisha, akaniambia sawa. Mimi huyu mtu alinisaidia mpaka nikakamilisha usajili wa kampuni. Yani nimemiliki usajili wa kampuni yani, lakini sina chochote. Hiyo kazi tunaanza kufanya vipi? Sina. Naanzia wapi? Sina. Hata nikawa namwambia, yani mimi sielewi, yani sielewi. Akaniambia hiyo ndo imani. Unaweza ukaanza kutembea kwenye maono yako bila kuwa na hata senti. Mungu tu akamuinua mtu kukutimizia hatua za usajili, lakini mengine Mungu anashughulika nayo.
Lakini akaniambia kuna mtu mmoja nakupa, anafanya issue ambazo wewe sasa utaanza kuzifanya kwenye kampuni yako. Yeye atazungumza na wewe na nimeongea naye, ataanza kukuconnect uanze kufanya kazi. Yani nikaona kama muujiza, huyu mtu hakunipa ajira. Huyu mtu hakunipa ajira. Mimi niliyekuwa nimelala na ngoja tu jamani, na ngoja tu nitaajiriwa wapi, nitaajiriwa wapi. Huyu mtu Mungu alimleta na akanipush kwenye yale maono nilikuwa nayo. Kwanza sijui hata ningeatimiza lini, lakini alinionyesha kwamba unaweza ukaanza katika mazingira yoyote. Sasa ananiambia umebaki na hayo maono. Kwa mfano siku unakutana na mtu ana deal, anakwambia una kampuni huna, unafanya naye kazi vipi? Na hizo ndio field unazozipenda. Lakini anakuuliza umesajili taasisi yako? Hujasajili. Mtu anafanyaje kazi na wewe? Na unasema ndio maono yangu. Hapana, unatakiwa usajili. Ni ufuate process, uanze kufanya kazi kidogo kidogo katika mazingira yako, uone kama Mungu hatakufikisha mahali. Jamani, niliunganishwa na mtu. Yani hapo sina ofisi. Yani hapo sina ofisi. Nikaunganishwa na mtu, nikaenda kukutana naye, tukaongea naye, akanielekeza mambo mengi sana, elimu ambayo nataka nikwambie pengine ningeenda kusoma kozi kabisa, japo nilikuwa nimetoka chuo. Lakini akanielekeza, tunafanya hivi, pesa tunapata hivi, bidii yako ndo kupiga kwako hatua, uvivu wako ndo kustaki kwako. Niliyapokea, nilishukuru sana. Na hatimaye kampuni ambayo ilikuwa haina ofisi ikaanza kufanya kazi. Yani nakwambia, nikalala nikaamka, nikaona naanza kusogea. Na tena nataka nikwambie, huyu mtu yani yeye ni mtu wa tofauti kabisa. Hivi unajua tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanafanya barter trade, yani nipe nikupe. Yani huwezi ukachukua cha kwangu, uchukue cha kwangu mimi nisichukue cha kwako. Hapana. Na mimi katika namna nilimuona yule mtu character, yani vile anapenda kilevi, nilisema yani huyu vile ananiona hivi, mwisho wa siku tu atani approach. Nataka nikwambie hakuwahi kunitamkia hata sentensi moja, yani kwanza ya kunionyesha kama kuna dalili za kunihitaji kwa mazingira yoyote. Yani mimi ni mwanamke, hata kama ningezifili dalili kwa mbali, sikuiona hata hiyo dalili hata kidogo. Yeye ni mtu ambaye ni mkosoaji, yani ni mkweli na mkosoaji. Shida yake ni mlevi. Yani ukaka ni mlevi, yani anapenda kinywaji. Basi nimeenda nikapata hiyo tenda ya kwanza, nikamwambia jamani, naomba hata nikutoe ni kama ni lunch au ni dinner. Akaniambia hey, naanza kula mafungu sasa na mimi. Naanza kula mafungu mapema sana bwana. Mapema sana, tunza hiyo pesa. Nikamwambia hapana, hapana. Akaniambia hiyo bwana, wewe Asia, wewe sawa sawa na imani yako hiyo bwana, nenda kawape watu wahitaji. Mimi bwana nikikutana na wewe niambie ninunulie kuku, ninunulie nini. Mimi mwenzio nilishajitafuta, nimeshajipatapata. Kwa hiyo majukumu ni yangu mimi, ila ya kwako ukipata sasa hivi fanya kwa ajili ya Mungu wako. Nikasema jamani. Akasema namaanisha hicho nachokisema, wala hakutaka tuonane jamani. Basi niseme nini zaidi ya kumshukuru Mungu. Mwisho wa siku nikatafuta kiframe kuweka ofisi, na nilimwambia aje apaone. Akaniambia niko busy sana Asia, niko busy sana, lakini nakutakia heri, nakutakia heri. Nafurahi kwa sababu sasa unaweza ukasimama mwenyewe kwenye maisha yako. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Akasema wala usijali, kuwa na amani, pambania ndoto zako. Pambania ndoto zako usiku mchana, pambania ndoto zako. Hakuna atakayepambana kwa ajili yako, hayupo, ila wewe unaweza kupambana kwa ajili yako na kuitengeneza kesho yako wewe na familia yako. Na mimi nakutakia tu heri. Nikabaki tu nasema jamani, asante sana, asante sana. Unajua nilimsimulia rafiki yangu aliyeniunganisha kwa yule kaka, ambako pia aliniambia ukweli kwamba nafasi yangu mimi sina. Nikamwambia hivi, unajua yule baba aliniunganishia yule, nikwambie cha pombe, ana roho nzuri sijawahi kuona. Ni mlevi lakini ana roho nzuri.
Ndio nikawa namwambia hivi, unajua ndo alinisaidia mwanzoni hivi mambo ya usajili. Akaniambia wewe, si nilikaa mwenzangu nikajua kwa wema huyu ananitendea hivi 50,000 50 ananitumia, mwisho wa siku lazima anihitaji kimapenzi. Lakini huwezi amini, hata message moja, hata kwa bahati mbaya. Akasema wewe ameoa. Nikamwambia wewe, kwani najua? Ni mtu mmoja tu, yani namuona mlevi mlevi, yani yeye anapenda baa, anapenda pombe, yani muda wote yeye kama ametaka kulewa lewa. Akaniambia kwa hiyo ulivyomwona mlevi mlevi ukajua huyu muhuni huyu. Akasema sio wote wanalewa, lakini wahuni kuna wengine wanalewa tu ndo ulevi wao. Tukacheka pamoja katika hizo story. Nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi katika siku njema ya leo. Kesho tutaendelea. Huu ni mkasa ndo kwanza tumeanza nao wa ndugu yetu anaitwa Asia. Mzuri sana, kesho tuungane pamoja.